69 Media exclusive update.
The longest you have gone without taking a shower or bath?
Ooh.
Be honest, 100%. Be honest, 100%. Usha kupitisha siku ngapi? Yaani kitu cha kawaida unajua. Yeah.
Okay. Ngoja nianze mimi kusema. Unajua kuna kipindi fulani nilienda Arusha.
Ah, yeah.
Nilienda Arusha.
Arusha, yeah.
Kama first time Arusha, nimefika Arusha.
Yeah.
Afu ilikuwa night. Nimefika night nikapanda pikipiki. Yaani sehemu nilikuwa nafikia ibidi nipande pikipiki nifike hapo. So nilipofika kukawa kuna maji ya baridi. Alafu unajua nishapigwa na baridi la pikipiki. Nikaingia chooni nikagusa yale maji and I was like, no, I'm not taking a shower today.
Unakaa vile mambo wanazingua vipi?
Sasa baada ya hapo nikasema kesho nitaoga. Kesho pia nikasema nitaoga kesho.
Baridi kuliko jana.
So nikapitisha siku 4. 4 days bila kuoga.
4 days.
Na ndo ilikuwa kipindi kirefu kwangu mimi sije kuoga kipindi hiko, yani kipindi cha siku 4 sijaoga.
That's simple.
Yeah.
I think 4 days.
4 days.
4 days. 4 days, 3 days kwa mwanaume ni kitu fulani hivi cha kawaida. Yani kwamba sio kwamba yani kuna ile tu ni like okay, nitaoga kesho mfilm so but watu wengi watasema mimi naoga kila siku, lakini that's cap bro. Hauwezi yani kuna zile tu mentality za kiume au kuna zile nini characteristics za kiume kwamba yeah, yani lazima tu itapita tu, kuna siku like una yeah.
Na kwa wenyewe tunaoga basi, wengine tunanawa tu. Unajikuta unasema umeoga lakini kumbe umenawa.
Kwangu mimi kwa hapo kama nitapitisha labda niwe nimechoka sana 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 sana.
Yeah.
Lakini nje ya hapo lazima nioge kila siku. Yaani kama nitapitisha niwe nimechoka au option nyingine niwe labda kuna baridi. Unajua kuna ile hali ya baridi unafika unaona hapana hapo itabidi tu kuna ile inaitwa passport size.
The film.
Hiyo lazima ufanye hiyo.
That's crazy though. That's crazy though.
Kwa ni siku moja tu, lakini siku nyingine lazima utafute nani kitu kingine cha kufanya ili uweze kuoga.
That was an honest answer, yo. So kwamba we are not taking a bath or shower, but we are all talking of facts here. Like kuna ile moment tu inafika like you are not feeling it. Yani kuna baridi, kuna kitu ambacho kinakuwa, yeah, you feel me?
Mwili unakataa.
So yeah, inatokea afu sio kwa mtu mmoja tu, ni kwa watu wengi, ni kitu cha kawaida. So hapa tunaenda kwenye segment ya pili kwanza and then tutarudi kumalizia maswali, right?
Sawa.
Okay, sawa.
Okay, segment ya pili inaitwa It's Just a Prank.
It's just a prank.
It's just a prank, yani sio kitu cha kweli, right? You ready?
I'm ready.
I agree.
I'm ready.
I cool. So kuna hii prank moja inasema hii inamhusu mwanamke. So you gotta do it. Sawa, utakuwa ufanye.
Aha, nione.
Inasema call your boy or your man, sawa, tell him you did a pregnant test today and you found out like you are pregnant.
Hiyo prank kwa kweli itanipita kwa sababu naweza nikasema labda vipi kama mtu ndo na mahusiano ambayo ndo mapya na hatujashiriki chochote. Sasa nawezaje kumpigia nimwambie hivi? Ndio zile za kusema kwamba zimeshuka kiroho. Kwa hiyo hiyo prank hiyo.
It's a prank, lakini ni prank tu, eh?
Nyie kuna namna mnataka mniachanishe mahusiano yangu hapa.
No. Hapana, hapana, ni prank tu yani ukifikia sehemu fulani utamwambia kwamba hii ni prank tu, nipo kwenye kipindi, I was doing this, wameniambia nifanye.
Yeah.
Sasa hapa
Let's do this. I know you can do it. I know you can do it. Sogeza karibu. Hapo hapo.
Hii ndio mic ingeweka kwa hivi.
Hello baby. Poa, unaendeleaje?
Sogeza karibu.
Niko sawa. Sasa kuna habari njema nataka nikupe.
Habari gani tena wewe nayo uishiwi?
Sikiliza. Baby, mwenzako nimetoka hospitali hapa. Sasa hivi ninavyokuambia niko nje hapa. Nimeenda kufanya kipimo na majibu yameonyesha kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nimeenda kufanya check up kwa dokta. Alafu majibu Yametoka kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo naenda kuitwa baba.
Unafanya vitu vya kushirikishana.
Asa nikushirikishe vipi? Wewe si mpenzi wangu, nilikuwa najisikia vibaya, nikaona niende hospitali. Then ndo majibu yamekuja hayo.
Sasa unajisikia vibaya, ulishindwa kuniambia tokea awali kwamba unajisikia vibaya, unaenda tunakurupuka unaenda kupima hayo mimba. Unataka kuchanganyana saa hizi wewe.
Sasa baby jamani. Please, sasa ndo majibu yametoka hivyo.
Majibu ya nini? Majibu ya nini?
Mara ya mwisho mimi nilikwambia najisikia vibaya, nikasema kuja niende hospitali. Ndo nimeenda ndo naambiwa majibu kama mimi ni mjamzito. Kwa hiyo hujafurahia sisi tupate mtoto?
Hapana, hapana, mimi sipo tayari kuitwa baba sasa hivi. Wewe angalia hiyo mimba utajua utafanya nini. Mimi siwezi, mimi sasa hivi yani sipo tayari kabisa kuitwa baba.
Kwa hiyo unataka nitoe?
What?
Wewe utajua mwenyewe utafanyaje. Hebu malizana na dokta.
No. Yo, that was crazy. What?
That guy ni mimi yani huyo. Yani anaweza akawa ni mimi kwa kweli.
Damn, that was damn.
Mmeniharibia mahusiano. Mtu ka panic.
Listen, listen. Call him again. Call him again. Maybe it was just a prank. It was just a prank. Nothing was.
13 12 13 12.
Damn.
Yeah, amazing sana.
Oh my God. Baby.
Call original.
Okay. Sijui kama atapokea. Okay. Apokee. Baby, come on.
He's stressing out right now.
Damn.
He's stressing out right now.
Baby, mbona sasa umekata simu bado hatujamaliza?
Malaika hiyo anachanganya.
Na kuchanganya nini jamani mpenzi? Tulikuwa tunashirikiana wote kwa kila kitu. Kwa nini nakwambia about
Nilikwambia tunaanza mahusiano, nilikwambia kuhusu masuala ya mimba, hizo siku zako sijui.
Sasa ndo imetokea, nifanyaje?
Ujue kwenda na kalenda.
Imetokea, hata mimi mwenyewe sijapanga, lakini ndo jambo lishatokea darling.
Itokee nini? Wewe umepanga, huwezi kuniambia hujapanga, afu eti from nowhere tunakuja tunaenda kupima. Sio au kula nini na
Mwambie it was a prank.
Okay.
Yes, I was just playing.
Hii ni prank baby, sio kweli, siko kwa dokta.
Unasema?
Siko kwa dokta, hii ni prank.
Malaika, mbona kuna utani hujaacha bado?
Lakini umeonekana kabisa, yani hata nikija kupata mimba wewe utaikataa, si ndio?
Hamna.
Ndio, unacheka nini?
Hamna bwana.
Haya. Haya, sawa.
Haya.
Nakuja, nakuja.
Haya.
Damn.
Hey.
Just like that. Just like that.
Ndio maana nisema siwezi kujaribu hivi vitu jamani.
No.
Unaona ningempeperusha nje wangu.
Nice, cool, it's cool.
Na unampenda yani.
We did it.
Sana.
We did it anyway. We did it anyway. Okay, so pass the phone.
Hey, anapiga mwenyewe.
Nani?
Nataka kumpigia lakini tuzetu. Anataka kumpiga ndio anapiga.
Sasa sikia, pokea afu mwambie hivi, before sija kwenye mahusiano na wewe, kuna dem nilikuwa naye ana mimba. Nataka ushauri wako kwa sababu wewe ndio rafiki yangu na mpenzi wangu.
Hello?
Unaongea na nani?
Nipo kuna mshikaji nilikuwa naongea naye hapa.
Nani?
Nisikilize sasa mke wangu, na issue nataka nikwambie hapa.
Miaka.
Kabla ya kuwa na, lakini naomba unisamehe, kabla ya kuwa na wewe, kabla ya kuwa na wewe kuna mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano. Huyo mtu ameniambia she's pregnant, ana mimba yangu. Ndo kanipigia simu leo. Kaniambia hapa.
Haya, huyo nani tena?
Mage.
Anaitwa Sabrina.
Wacha wewe. Haya, ongea.
Sasa Sikia.
Nahitaji ushauri wako.
Wewe ndo mke wangu, mtu wangu wa karibu sana, msiri wangu. Kwa hiyo nimekupigia hapa nipate ushauri wako nifanye nini?
Sasa unataka mimi, yaani mimi nitakwambia helabu. Wewe fikiria mwenyewe kichwani mwako.
Sasa wewe ndo sasa mimi nafikiria nini? Hem, nipe basi ushauri nifanye nini? Tuepukane hili jambo.
Kwa mfano mimi ningekwambia unishauri hapo, mimi hapa ushauri. Mimi ungenishauri nini? Au unapenda kunipa majaribu?
Mwambie.
Okay, baby. Baby.
Umekatiwa. Hivi vitu bwana, unajua vinaweza watu wakapoteza.
Okay, ngoja nimpigie tena. Nimpigie.
Sijui kama atapokea.
Ah,
Let's see, let's see.
Hamna, anapokea.
Mnamtia mtu pressure mnajua eh? Mtu anaingia kwenye pressure saizi.
Hawezi kupokea. Ngoja tuone. Amepanic.
Kupanic hawezi kupokea simu.
You know.
Ananiambia nini? Let's see.
DJ play ngoma ya Harmonize, I'm single again.
No.
Labda ajaribu kumtumia message umwambie labda ajaribu kumtumia message apokee, tuko kwenye kipindi.
Eh? Okay.
Yeah, tuma message afu.
Ah, okay, ngoja nitume message.
Tukiendelea.
Mwambie yo, it was just a prank yo. Nipo kwenye Nipo kwenye kipindi wamenilazimisha nifanye hivyo.
Kwenye kipindi. Ila naomba nikipiga upokee.
Okay.
Oh, this
That was crazy though.
prank went wrong ndo hii hapa.
Eh?
Hii inaitwa prank went wrong.
Hamna, She's good. Mimi namjua she's good. Anaweza aka.
I'm planning. Okay.
Okay. Ngoja akisoma hii message. Kuna codes zangu mimi nikimwambia anaelewa kabisa.
Yeah, for sure, for sure.
Yeah, he was joking. Kama nimeachika tunafanyaje jamani?
Utakuwa na malaika.
Eh? Tutakuwa na malaika hapo eh? Apokei simu jamani, apokei simu.
Usikate tamaa.
Come on, pick up the phone. Ipandishe juu kidogo.
Usipate message bado hajaisoma.
Apokei. I'm single.
You're single again.
Ah.
Atakuwa hajaisoma message. Labda tena anataka kusoma message ndio unaona wapige kwa hajajua.
Au tutampigia baadaye.
No, hata hivyo si mi kamera ipo so mwambie I was in kwenye kipindi.
Hello.
Mwambie,
Okay baby, I'm sorry, nipo kwenye kipindi, wamenilazimisha nifanye hivyo. Sawa.
Yes.
Wamelazimisha nikuzingue niku prank yani wanacheka saizi hapa.
Ilikuwa ni prank tu, eh.
Tuko kwenye kipindi wifi.
Afu wapokee simu.
Ni kipindi tu jamani.
Nataka niendelea basi.
Hamna, huwezi kufa mke wangu, huwezi kufa, huwezi kufa.
Bila cha moto.
Huwezi kufa. Ah, poa, I love you.
Najua hiyo.
Unaijua hiyo?
Haiko.
Ah, basi baadaye.
Umeona? Ah, kwa hiyo bibi hapo asingepokea sasa hivi tungekuwa tunaimba umeachwa umeachwa.
Eh, hapa fresh, hapa fresh, moyo wangu umekuwa fresh yani.
Eh.
69Mediatz exclusive update.